Tumalizie kurasa kwa hili. Vijana wametakiwa kuanzisha harakati za kujikwamua kiuchumi wao wenyewe pasipo kusubiri misaada kutoka serikalini na mataifa mengine, huku wakitakiwa kutumia fursa zinazowazunguka. Wito huo umetolewa na afisa maendeleo ya vijana mkoa wa Dar es Salaam Masalida Njashi wakati akizungumza na vijana katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani.
Leo niko hapa katika kuadhimisha siku ya vijana duniani yenye kauli mbiu inayosema vijana ujumuishwaji wa vijana kufikia katika malengo endelevu ya dunia.
Idea zako unazotaka au unazozifikiri au matamanio yako yanafanikiwa. Kwa hiyo tunaomba sana vijana kwa mara nyingine tujitokeze, tukapige kura na tuhakikishe kwamba tukishapiga kura tunaenda kutokana na utaratibu uliopangwa na serikali.
Ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Hii shughuli inafanyika kila mwaka tarehe kama ya leo.
Tuhakikishe kwamba hakuna namna yoyote ile tunayoshawishi au kuashiria kuvunja amani.
Lakini kikubwa zaidi kwa tunakuja kuongea na vijana katika kujitambua kwamba wao ni wakina nani na siku yao na nini cha kufanya kwa ajili ya maendeleo yao.
Nawapenda sana mimi kama vijana, na kwa sababu muda ni mchache.
Wito wangu mkubwa kwa vijana siku ya leo kwamba wajue kwamba siku ya vijana ni kila siku, sio leo tu. Na kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu, kila mtu ningependa kumwamsha ajue kwamba hakuna jinsi ya kuweza kutimiza malengo ya dunia bila ya yeye kijana pia kuchukua hatua. Na yule mtoto wa kike lazima ajitambue, asimame pale alipo, naye aweze kujitokeza kwenye kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Kama sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, ni haki ya msingi ya kila mwananchi au kila Mtanzania kupiga kura ambaye ametimiza umri ule.
Siku hii ni muhimu sana kwa sisi vijana. Kwanza ku appreciate mambo ambayo vijana wamefanya, lakini pia kuangalia fursa ambazo zinapatikana kwa vijana kwa kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya 2030.